Haleluya. Niseme maneno haya. Kuna wakati fulani Mungu aliongea na wana wa Israeli. Baada ya kuona wana wa Israeli wakawa kama wana mioyo migumu, Mungu akamwambia Musa hivi katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5, akamwambia, waambie wale watu wajitakase kwa siku 3, kisha wapandishe pale mlimani nikakutane nao. Ilifika mahali ilikuwa kama chansi ya mwisho, nafasi ya mwisho kabla Mungu hajamwaga ghadhabu yake kwa wana wa Israeli. Akawapa nafasi. Mungu anatoaga nafasi. Anaweza akatoa nafasi kwa maonyo ya neno lake, akakuonya na roho yako ikaelewa. Anaweza kutoa nafasi akakufundisha ukaelewa, hapa Mungu ananikumbusha jambo fulani, ananifundisha jambo fulani, ukaelewa na neema ya Mungu ikarudi. Kwa hiyo wana wa Israeli nao walifika mahali hawawaheshimu viongozi wao, hawamheshimu Musa, wamemzoea, wanaona labda anaongezaga maneno yake, labda anatafuta tu kutucontrol sisi kwa maneno yake ili yawe mtawala tu, yawe kuhani tu. Mungu akamwambia, waambie wana wa Israeli wafunge siku 3, alafu wapandishe mlimani, nitakutana nao. Wakasema, hilo ni jambo jema, kukutana na Mungu mwenyewe, sio Musa peke yake au anakutanaga na Mungu. Wakafikiri itakuwa ni rahisi. Sasa angalia sura ya 5 kuanzia ule mstari wa 22 inasema hivi: haya ndiyo maneno ambayo Bwana aliwaambia mkutano wenu wote mlimani kwa sauti kuu toka kati ya moto. Sauti kuu kati ya nini? Kati ya moto na wingu na giza kuu. Yaani kulikuwa na moto, kuna wingu nene na giza nene. Alafu anasema wala hakuongeza neno, akayaandika juu ya mbao mbili za mawe akanipa. Ikawa mliposikia sauti ile toka kati ya giza, na wakati huo huo mlima ule ulikuwa ukiwaka moto, basi mlinikaribia, naam wakuu wote wa kabila zenu na wazee wenu. Maana yake walikuwa hakuna ukaribu tena. Lakini walipomwona Mungu anajitokeza kuliko akili zao, wakaogopa, wakamkaribia nani? Musa. Mstari wa 24, mkasema, angalia hapa, mkasema, yani ule mkutano wa Israeli, mkasema, tazama Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake, nasi tunasikia sauti yake toka kati ya moto. Toka kati ya nini? Moto. Mmeona leo kuwa Mungu husema na mwanadamu naye akaishi. Sasa basi mbona tufe? Maana moto huu mkubwa utatuteketeza. Tukiisikia tena sauti ya Bwana Mungu wetu tutakufa. Waliona hatari iliyo mbele yao, waliona shida ambayo ilikuwa mbele yao, Mungu kujifunua ile waliokuwa na furahi, wakasema, kumbe hii kitu ni hatari namna hii. Kumbe hii kitu tusipokuwa na nidhamu, Mungu ni wa ajabu sana. Tusipokuwa na nidhamu, Mungu hajali sisi ni kitu gani. Maua yanachanua kisha yananyauka. Ukipata nafasi Mungu kujifunua kwako ama ndani ya kanisa, inahitaji unyenyekevu mkubwa sana. Haihitaji kumzoea Mungu, haihitaji kuona kama unaelewa. Watu wengi walipojaribu namna hiyo kibibilia waliteketea, na Mungu akabaki kuwa Mungu. Mungu atusaidie. Wanaendelea mstari wa 26 anasema, maana katika wote wenye mwili ni nani aliyesikia sauti ya Mungu aliye hai akisema toka kati ya moto kama vile sisi asife? Enenda karibu wewe ukasikie yote atakayosema Bwana Mungu wetu, ukatuambie yote atakayokuambia Bwana Mungu wetu, nasi tutasikia na kufanyaje? Na kuyatenda. Sema, nasi tutasikia na kuyatenda. Kuna mambo mawili hapo, kuna kusikia na kufanyaje, ndugu zangu? Kuna kusikia na kufanyaje? Watu wengi wanapenda kusikia Mungu anachosema, lakini hawatendi. Haina garantii kwamba utatembea na Mungu. Gharama ya waombaji wanapomlilia Mungu, wanakaa kwenye maombi, lengo lake nini? Mungu ajifunue, wajue Mungu anataka nini kwao.
Na akijifunua wakaelewa, Mungu anataka kutoka hapo ukawe mtendaji, ndipo atakuwa pamoja na wewe. Watu wengi ni waombaji wazuri sana, lakini akisha kujifunua Mungu, ukiendelea kuomba, Mungu anakuona hujielewi. Maombi unaweza ukayafanya kwa nguvu zote, lakini Mungu akijifunua na kukuambia yapasayo, unapaswa kuchukua hatua ya kwenda kufanya yale ambayo uliagizwa ulipokuwa kwenye maombi. Ndipo Mungu anapokuwa pamoja na wewe. Sema amina. Sema amina. Na maagizo ya Mungu watu wanapotoka kwenye maombi huwa ni magumu kuliko maombi. Maagizo ya Mungu huwa ni magumu kuliko nini? Kuliko maombi. Na watu wengi walishindwaga. Unaweza ukaangalia kwenye Biblia, Abraham amezaa mtoto kwenye uzee wake miaka 100, si ni sawa? Anampenda, ni katoto kale kama vile kitukuu, lakini ndio mtoto wake. Wewe unafikiri alikuwa anampenda kiasi gani? Si alimpenda sana? Lakini Mungu anampa maagizo, anambia nenda kwa mtoe sadaka. Jaribu kufikiri hata wewe. Unaambia na agano la kale ilikuwa kutoa sadaka ni kuchinja. Agano la kale ilikuwa ni kufanyaje? Ndio maana shetani amegeuza hiyo kwenye ulimwengu wa roho, ana kutoa kafara, maana yake wale wanaomcha shetani wanakwenda kuua wenye haki. Anapomuua mwenye haki, yeye kwake anainuliwa ngazi, anaonekana yeye ndio ametoa sadaka kubwa ya kibinadamu. Na shetani anawafanya wanadamu namna hiyo kwa kuonyesha kwamba anawainua, lakini mwisho wao anawaachia laana, jambo ambalo Mungu hata wasamehe na vizazi vyao. Shetani anamkosesha mtu afike mahali ambapo atamkosea Mungu yeye mwenyewe kwa kukubali masharti ya shetani. Ndio maana Adamu na Eva walipokubali masharti ya shetani, laana ikaingia kwa mwanadamu. Sema amina kama unanielewa. Lakini angalia, ukishaingia kwenye maombi na Mungu akakuridhia, huwa anajifunua na kuambia yapasayo kutenda. Matendo ndio yamewashindaga watu wengi katika mwili wa Kristo, alafu wanataka Mungu atembee pamoja na wao. Mungu atusaidie sana. Na wengine wanafanyaga lakini hawafanyi kwa wakati. Sema hawafanyi kwa wakati. Wanajua Mungu anataka nini, lakini wanaanza kuwa kirudi kwenye mwili wanatafuta sababu. Hata Mungu anajua jamani. Hata Mungu anajua wakati huu sio hali nzuri. Hata Mungu anajua wakati huu siwezi kutoka. Hata Mungu anajua. Mungu anajua. Kama Mungu anajua, si asingekuambia? Alikuambia kwa sababu anajua ukichukua hatua unaweza, maana akutiaye nguvu ni yeye anayesema na wewe. Sema amina. Lakini watu ni waombaji na wanataka Mungu awainue sana, lakini kwenye matendo hawataki. Siri haiko kwenye maombi sana. Maombi ni hatua ya kujua kusudi la Mungu anataka nini, na baada ya kulijua lile kusudi la Mungu, take action. Chukua hatua kwa kile ulichoambiwa kufanya. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananielewa? Yeah. Maagizo huwa ni magumu kuliko ilivyokuwa naomba. Jaribu kufikiri. Mwaka huu Mungu ananiambia nimeruhusu ujenge kanisa. Sasa kwenye vitendo vya kujenga ni kitu kirahisi? Ni rahisi au ni ngumu? Inahitaji jasho, unachoka. Lakini saa hiyo unapofanya kwa bidii, Mungu anakuwa pamoja na wewe. Unapofanya kwa bidii, Mungu anaangalia na kizazi chako. Unapofanya kwa bidii, Mungu anasema na miaka mingapi aliwekewa duniani, anasema muongezee na miaka mingine, maana anafanya kazi pamoja na mimi. Sijui kama unaelewa.
Na unapofanya kwa bidii hivyo, kwa sababu hata kila mtu anayewekeza kwenye kanisa ambalo mahali popote ambalo Mungu ndio ameagiza, sio utaratibu wa dhehebu lao, sio utaratibu wa dini yao. Maana kuna utaratibu wa kufanya vitu kwa mpango wa dini yangu, kwa mpango wa dini yako, kwa mpango wa familia yako. That is good ikiwa Mungu amekuruhusu naye ni sawa, lakini kuna kitu cha kuamuriwa kiagano. Mungu anapokuamuru kiagano, itafika saa watu watajua Sumbe ametoka wapi. Nilitokewa na moto kama wana Israeli walivyotokewa na moto kwenye mlima, mimi nilitokewa na moto kwenye baa. Sikujua Kristo, mimi nilikuwa Muislamu. Mpaka sasa ndugu zangu wengi ni Waislamu. Alafu kinachonifanya utumishi wangu dumu na maadui wanahangaika usiku na mchana ni kitu gani? Ni agano. Mungu anaposema nafanya kwa nguvu zangu zote, maana hapo ndio najua ndio Mungu ameagiza. Huwezi kumpamba Mungu na maneno tu, nakupenda Bwana, nakupenda Bwana. Nenda mwambie mtu yoyote hivyo. Wewe pita pia sasa nakupenda pia, asante sana, nashukuru. Baada ya nakupenda sana, asante Bwana. Ndugu yangu nakupenda, asemi tena asante. Ataanza kukuangalia. We zuzu, wewe una balaa blue au? Ni sawa sawa. Lakini hajatukana, nakwambia nimefanyaje? Nakupenda. Wewe nenda muulize Petro. Petro anaambiwa na Yesu hivi, Petro Bariona, wanipenda? Akasema ndio Bwana nakupenda. Petro Bariona, je, wanipenda? Akasema ndio nakupenda Bwana. Lisha kondoo zangu. Petro Bariona, je, wanipenda? Biblia inasema neno hilo likawa shida. Bwana wewe unajua nipende maana. Anasema huyu mtu mimi sielewi upendo gani anauelezea huu. Upendo ni kuchukua kitendo. Wangapi wanaelewa kitu nasema? Unanielewa kitu nasema? Usidanganywe kanisa. Kila saa watu wanaomba, wanaomba. Unapoomba Mungu anasema nini? Kuna watu waliombaga wakakaa wakafikiri Mungu atakuja kanisani, wakapewa maelekezo, wakashindwa kuyafanyia kazi, wakaendelea tu kuomba, Mungu akawaacha, mapepo yakawaingia. Unamkumbuka Kibwetere? Kuna mtu mmoja atokaga Uganda anaitwa nani? Anawaambia leo mnaenda mbinguni. Walienda mbinguni. Wao wanafikiri Mungu anahongwa na maombi. Sikiliza, ukija nyumbani kwangu tukaongea na wewe, sitakwambia kile ulichokujia au unaniambia kile ulionijia. Nina shida hii na hii na hii na hii Bwana, naomba, ninaweza kukujibu ndio nitakusaidia hiki, au ndio nitakushirikisha na hivi hivi, ndio tutashirikiana, au hapana, au hii sina majibu yake, au nenda nitakujibu, si ndio? Si ni sawa? Lakini utaendelea kukaa na mimi hapo naongea. Tumemaliza, unaenda. Na Mungu kwenye maombi tunapoomba, lengo lake afungue mbingu, aseme. Akishasema kile alichosema ndio gharama. Ina gharama, lakini kwenye maagizo wana wa Israeli wengi walikosea, watumishi wengi wamekosea, makanisa mengi wamekosea kwenye maagizo. Lakini wewe usikosee. Haleluya. Mungu anaangalia mtakapotii mtakula nini? Kutii gharama. Mungu anambia fanya jambo fulani. Ili mgharimu Abraham mpaka anafika mlimani, anataka kumchinja, dakika mwisho anataka kumchinja, ndio anasikia usimshinde mwanao, nimetambua hakika unanipenda. Akaangalia kondoo ameletewa na Mungu. Hivi Mungu amemtoa wapi kondoo? Anamletea hapo. Sisi mara nyingi tunasema Mungu atajibuje? Mungu anatembeaga na muujiza wako, lakini sisi hatujui namna ya kutembea kufanya mapenzi yake ili muujiza wake ufanyike kwako. Muujiza ukafanyike kwako kuanzia leo. Nasema muujiza ukafanyike kwako kuanzia leo. Ndio maana kama unanifuatilia ule mstari wa 28, waliposema hatutaki tena kusikia sauti ya Mungu, Nenda wewe mtumishi wa Mungu uliotengwa na Mungu, nenda zungumza na Mungu, urudi hapa utuambie, maana tukisikia tena sauti hii tutakufa, hatutahimili. Wewe ambao umetengenezwa, nenda kasikie. Ule mstari wa 28 anasema, naye Bwana akasikia maneno yenu mlioniambia. Bwana akaniambia, nimesikia maneno ya watu hao waliokuambia, wamesema vyema yote walioyasema. Laiti, angalia kitu, laiti wangekuwa na moyo kama huu ndani yao siku zote wa kunicha na kushika amri zote siku zote, na kushika amri zangu zote siku zote, wapate kufanyaje? Wapate kufanikiwa wao na nani? Na watoto wao muda gani? Milele. Gharama ni kile Mungu anachosema na watu kukubali kufanya. Si tu mafanikio yako mwenyewe, kinafuata mpaka kizazi chako. Kama Yesu hajaja anasema milele, kizazi chako milele. Lakini mwenye kukitengeneza ni wewe utakaye kula gharama unayemsikia Mungu. Amina. Sasa baada wapo Mungu aliyokuwa amewakasirikia, baada ya watu kupata ufahamu, ndio anawaambia enenda waambie rudini hemani mwenu. Maana yake Mungu amefurahi, wameelewa. Kwa hiyo naambia rudini. Lakini wewe simama hapa karibu nami, nami nitanena nawe sheria zote na amri na hukumu utakazowafunza wapate kuzifanya. Wapate kufanyaje? Kuzifanya, sio tu kusikia. Shida kubwa, watu wengi wanataka kusikia lakini hawafanyi. Na kuzifanya katika nchi niwapayo kuimiliki. Tunzeni basi mtende kama mlivyoamriwa na Bwana Mungu wenu, msikengeuke kwa mkono wa kuume wala wa kushoto. Mstari wa 33 na wa mwisho. Enendeni njia yote aliyowaagiza Bwana Mungu wenu, mpate kuwa hai. Kumbe unapofanya yale ambayo Mungu anakuambia, cha kwanza unakuwa hai. Haijalishi wangapi wanakufa na ajali, haijalishi wangapi wanawindwa usiku na mchana, unapoyafanya mapenzi ya Mungu, anasema unakuwa hai, sio unakuwa mgonjwa. Alafu namba 2, na kufanikiwa. Namba 3, mkafanye siku zenu kuwa nyingi. Umeona hiyo kitu? Unafanya siku zenu kuwa nyingi katika nchi mnayoimiliki. Kwa mengine katika baraka ambazo Mungu amekusudia. Kama umenielewa sema amina. Nami nakuombea tukawe watendaji wa neno na si wasikiaji, na hasa yale ambayo Mungu anasema kwa madhabahu. Heri wewe ambao hujazoea, heri wewe, maana utapisha siku zako katika kufanikiwa, katika uzima. Mungu atawaongezea miaka mingi, kwa sababu Mungu anahitaji watu wanaotenda kazi pamoja naye. Mungu atatulinda tutokapo, Mungu atatulinda tuingiapo. Maadui naye wanataka angalau kuwakosesha njiani, lakini kadri unavyokwenda ndio wanaharibika kabisa, wanaharibika kabisa, wanaharibika na miungu yao. Maagizo ni magumu kuliko maombi. Baada ya maombi Mungu anatoaga agizo. Hayo ambayo unaenda kuyafanya ndio yana gharama. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akakaa kwetu, tukauona utukufu kama utukufu wa mwana atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Lakini kipindi chote alikuwa amenenewa na kina Isaya nabii, atazaliwa mwana, jina lake ataitwa Imanueli, ufalme utakuwa mabegani mwake, ni Mungu mwenye nguvu, mshauri wa ajabu. Watu wakasimama wakangojea karne kadhaa zikapita. Saa hiyo Mungu anakuja kwenye kitendo, anamfuata Mariamu. Angalia, mtoto anakuja kuzaliwa. Alipokuwa anazaliwa ni huduma amezaliwa, alafu anaanza kutembea wakati akajapata akili. Angalia, Herode anataka kuchinja mtoto. Yusufu anaambiwa chukua mpenzi wako ambao ni mchumba wako. Asema mimi sichukui mtu ambaye amepata mimba nje, mimi sitaki aibu. Asema hiyo haijatoka nje, hiyo imetoka mbinguni. Yusufu anapewa siri ya ufalme, chukua roho, hii ni bahati. Peleka mtoto Misri, maana jamaa anataka kuua. Yesu anaepushwa kupelekwa Misri. Angalia kizazi kilichopita. Angalia watoto wa miaka 2 kurudi chini waliuawa. Anatafutwa mtu mmoja.
Nitafutwa huduma moja, waliuawa, watoto waliuawa, hawakumpata yule waliomkusudia. Ninasikia, nisikiliza nikwambie, haijalishi ni Wakristo. Mungu halindi Wakristo. Mungu analinda wale ambao wameelewa agano kwamba Mungu anataka nini sasa hivi. Hata kama wanatishiwa na mauti hawatakufa, watakuwa salama, maana wanatii agano la Mungu. Umenielewa kitu nasema? Umenielewa kitu nasema? Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.